Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Najma Giga, naomba sasa swali lake namba 125 liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura ya 16 imeainisha adhabu ya makosa ya kubaka kuwa ni kifungo kisichopungua miaka 30, viboko, na mahakama inaweza kutoa amri ya kumlipa fidia mwathirika wa tukio. Aidha, kifungu 131 kifungu kidogo cha tatu cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu kimeainisha kuwa ikiwa mwathirika wa tukio ni mtoto mwenye umri chini ya miaka 10, adhabu pekee iliyokuwepo ni kifungo cha maisha jela. Mheshimiwa Naibu Spika, adhabu ya kifungo cha maisha kwa mujibu wa sheria zetu ni muda wote wa uhai wa mkosaji, ambayo ni adhabu ya pili kwa ukubwa ukiachilia adhabu ya kifo inayotolewa kwa makosa ya uhaini na kuua kwa kukusudia. Hata hivyo, serikali inalichukua swala hili, swala la Mheshimiwa mbunge, kama sehemu ya maeneo ya kufanyiwa kazi na kuona kama ipo haja ya kuongeza adhabu kwa wanaobaka watoto chini ya miaka 10 au tuendelee na adhabu iliyopo ya kifungo cha maisha jela. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa sasa hivi ubakaji umeshika kasi sana, na hasa katika mkoa wetu wa Iringa imetokea hata vijana kwa vijana wanabakana wenyewe kwa wenyewe ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Je, sheria inasemaje kwa vijana watoto wanaobakana wao kwa wao kwenye mashule huko? Lakini pia hili tatizo limekuwa kubwa sana hapa nchini na tumeona mpaka muuliza swali anasema kwamba wauawe. Lakini mimi naona, je, kuna uwezekano labda watolewe uume, manake imekuwa ndio tatizo kubwa sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kufuatia kumomonyoka kwa maadili, baadhi ya matendo ambayo huko nyuma hatukuzoea kuyasikia Watanzania yameongezeka kwa kasi, kwa matukio ya ubakaji, na sasa amesema kwa watoto pia ipo mashuleni yanafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kosa hata kama limefanywa na mtoto ni kosa, lakini kwa maana ya sheria zetu mtoto atahukumiwa chini ya sheria ya watoto, na hivyo ikitokea mmoja akamfanyia vitendo visivyo vya maadili kama hilo, taarifa zikipelekwa kwenye vyombo vyetu vya dola na ikapelekwa mahakamani, mtoto atahukumiwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja kama ni kifungo atafungwa kwenye mahakama ya watoto. Hili swala la pili, mheshimiwa naona analiongea kwa hisia. Ni kweli kwamba jambo hili linaudhi, lakini sasa hicho anachokisema hakiko kwenye sheria zetu, na hilo Mheshimiwa Spika, kama tutafika hatua hiyo ni pale ambapo bunge lako litakuwa limerekebisha sheria na kuruhusu hicho anachokisema Mheshimiwa mbunge. Nashukuru.
Mheshimiwa Geoffrey Mwambe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Masasi sasa naomba swali langu namba 122 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Geoffrey Ildephonse Mwambe, mbunge wa Masasi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 798 kutoka kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2024/25 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi cha wilaya ya Masasi. Aidha, tathmini kwa ajili ya ukarabati wa nyumba 13 za makazi ya askari polisi imefanyika na kiasi cha shilingi milioni 123,172,000 zinahitajika. Fedha hizo zinatarajiwa kutengwa kutoka mfuko wa tuzo na tozo katika mwaka wa fedha 2025/2026. Nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwambe.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kushukuru sana serikali kwa majibu mazuri, lakini hata hivyo tuna maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kutokana na umuhimu wa kituo hiki cha polisi cha Masasi ambayo kinahudumia wilaya za jirani pamoja na nchi jirani ya Msumbiji, especially pale kwenye mpaka. Wizara iko tayari sasa kutoa mgao maalum wa angalau magari mawili kuweza kuongeza nguvu ya hilo jengo ambalo litajengwa. Lakini swali la pili, hivi karibuni Mheshimiwa Naibu Spika, tulipata dhahama kubwa sana pale Masasi mjini kwa soko kubwa la Masasi kuungua moto. Je, wizara hii ya mambo ya ndani iko tayari Kutoa mgao wa gari ya zimamoto ya kisasa kabisa ili kuweza kuongeza nguvu kwa wananchi wetu kuokoa mali zao? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kutenga magari kwa ajili ya wilaya, ni nia ya serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na hususan Jeshi la Polisi kuhakikisha wilaya zake zote zinapata vitendea kazi yakiwemo magari na pikipiki na vifaa vingine. Kwa hivyo nimhakikishie tu kwamba sasa hivi tukamilishe ujenzi wa hicho kituo, lakini hatua itakayofuata kuwawezesha kwa vitendea kazi yakiwemo magari. Kuhusu soko lililoungua, ni dhamira ya serikali hususan Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Zimamoto na Uokozi kupeleka vifaa vya kisasa katika wilaya zake zote na mikoa ambayo haikuwa nayo. Nadhani Mheshimiwa limejibiwa mara kadhaa hapa kwamba serikali imeingia makubaliano na nchi wa hisani kwa ajili ya kupata fedha zitakazowezesha ununuzi wa vifaa vya kuzimia moto kwa ajili ya mikoa yote na wilaya zake zote. Nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Conchesta.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 123 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa Jeshi la Magereza wanachangia na kupata huduma za mafao kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Kwa mujibu wa sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2018, The Public Social Service Security Fund Act number 2 of 2018. Kwa kuzingatia utofauti uliopo kati ya watumishi wa Jeshi la Magereza na watumishi wengine wa umma, hususan umri wanaotumia kazini kwenye utumishi, kuzingatia umri wa ajira na kustaafu kwa vyeo, muda wa kazi kwa maana masaa 24, asili ya kazi kwa maana mazingira hatarishi, serikali imeanza kuchukua hatua kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali ili kupata maoni na mapendekezo ya namna ya kuboresha namna bora ya kushughulikia uchangiaji wa ulipwaji wa mafao ya wastaafu wa vyombo vya usalama walio chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wakiwemo wa Jeshi la Magereza. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Conchesta.
Nakushukuru sana Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni mara ya tatu nauliza swali hili na askari magereza wamekuwa na kilio cha muda mrefu kwa sababu wako chini ya utumishi, wanapenda kulipwa kupitia mfuko wa Consolidated Fund. Ni kwa nini serikali imechelewesha jambo hili? Na hapa mnasema kwamba mnatafuta wadau. Ni wadau gani ambao wanashinda nyinyi serikali wenyewe kuhakikisha kwamba hao watu wanapata haki kupitia mfuko huu? Mheshimiwa Naibu Spika, kuwepo chini ya utumishi askari magereza wamekuwa hawapandi vyeo kwa wakati, na wakati mwingine hata madaraja yao hayapandi kwa sababu wao wanahudumiwa chini ya utumishi. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba jambo hili sasa linakamilika na wao wanapata haki yao kama askari wa wengine?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, najua Mama Conchesta na baadhi ya wabunge wamekuwa wakizungumzia swala hili na hisia hizi ni za msingi kwamba angependa walipe kutoka Consolidated Fund. Kimsingi nasema linatekelezwa kwa mujibu wa sheria kama nilivyojibu jibu la msingi, na ili sheria iweze kufanyiwa marekebisho uhusisha uhusikaji wa wadau mbalimbali wakiwemo wabunge wenyewe wa Jeshi la Magereza, wadau wengine ni muhimu ili kuwezesha jambo hilo kufanyika. Kwa hiyo ndio maana tunasema mjadala unaenda kwa kuwashirikisha wadau ili mwafaka utakapofikiwa waweze pia kuwa elevated kutoka huku ili waweze kulipwa Consolidated Fund. Lakini napenda pia niseme Mheshimiwa Spika, the way anavyoiongea Mheshimiwa mbunge ni kama vile wanaolipwa kupitia utumishi wanaonewa. Si kweli. Kwa mfano, umezungumzia kupanda vyeo. Magereza kama vile vyombo vingine vya Wizara ya Mambo ya Ndani hawapandishi vyeo na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Badala yake ipo Tume ya Utumishi wa Magereza, Fire, Uhamiaji pamoja na polisi wenyewe, ambapo tume hukaa kila mwaka kwa ajili ya kuwaona waliokuwa due kupanda wanapandishwa. Kwa hivi si kwamba kwa sababu hawako chini ya Consolidated Fund basi kule utumishi wanaonewa. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Maige. Mheshimiwa Almas.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 124 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na Mahakama ya Tanzania imeendelea kuimarisha majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujenga majengo mapya na kukarabati yaliyopo. Kutokana na uhaba wa majengo ya mahakama Majengo haya yanajengwa na kukarabatiwa kwa awamu kwa kuzingatia mpango wa ujenzi na ukarabati kwa majengo ya mahakama na kadri fedha zinavyopatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia mpango huo, jengo la mahakama ya wilaya ya Uyui linajengwa kwa bajeti ya mwaka 2024/25. Kwa sasa taratibu za ununuzi wa kumpata mkandarasi zinaendelea. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Maige.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini ninayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, ni sababu gani zilifanya mradi huu usitekelezwe katika mwaka wa fedha wa 23/24? La pili, je, serikali sasa iko tayari kuongeza mradi wa kujenga nyumba za watumishi wa mahakama katika mradi huu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mradi huu awali ulipangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2023/2024, lakini kutokana na kwamba fedha za mradi huu zinapatikana kutokana kwa wadau wetu wa maendeleo hususan Benki ya Dunia, utekelezaji wa vigezo kwa ajili ya kupata fedha hii ulichelewa kukamilishwa na hivyo kusababisha fedha hizi kuvuka mwaka. Lakini muhakikishie Mheshimiwa mbunge, sasa hivi fedha zimeshapatikana na ndio maana tu kwenye hatua ya manunuzi. Nashukuru juu ya hilo swala la kwanza. Swala la pili, juu ya kujenga nyumba katika mradi huu, naomba nimwombe Mheshimiwa mbunge, kwa sababu mradi umeshapangwa ni kwa ajili ya kujenga mahakama, kutakuwa na awamu nyingine ya kushughulikia nyumba za watumishi wa sekta ya mahakama. Kwa hivyo awe na subira, katika awamu itakayofuata tumeweka pia uboreshaji wa nyumba zikiwemo watumishi wa mahakama upande wa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Nashukuru Mheshimiwa Spika.